Waswahili, Waswahili, mambo ni moto huko mitandaoni jamani. Ni Diamond na Zuchu tena jamani. Picha zao za kuwa pamoja zimetrendi na zinaendelea kutrendi sana huko mitandaoni jamani. Tukumbuke kwamba hivi kama wiki moja zilizopita huko nyuma kumekuwa na posti nyingi sana ambazo zikisema kwamba penzi la Zuchu na Diamond niko rehani, penzi hili liko karibu kuvunjika, lakini leo wametuprove wrong. Leo wametuonesha kwamba yale yote ambayo yakisema mitandaoni huko kwamba Zuchu na Diamond wameachana, sasa hivi Zuchu ana deal na mambo yake, Zuchu yuko na anafanya show kivyake vyake, mara Zuchu kaachwa kwenda Nigeria, mara sijui Zuchu kaachwa kwenda Ngorongoro. Mambo yalikuwa ni mengi jamani. Hey, muda huu ninavyokuambieni, Zuchu na Diamond Platnumz wako Singida kwenye maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, na kikubwa zaidi ambacho kinachotrendi zaidi na kukaa midomoni mwa watu saa hii ni ukaribu wao. Ukaribu wao tangu wanatoka hapa Dar es Salaam kwenda kule Singida na mpaka wamefika Singida kule, kushikana mikono kimahaba, ukaribu wao, tabasamu lao, na kuonesha dhahiri shairi kwamba watu hawa hawajaachana, watu hawa wako pamoja na wanaendelea kuselelea na penzi lao jamani, penzi linaendelea kumea, penzi linaendelea kumea. Lakini kubwa lingine zaidi ni kwamba ile wimbo ambao uliowekwa katika posti ambaye inawaonesha wako pamoja, inawaonesha the way ambavyo wanafurahia mapenzi yao, inawaonesha kwamba kama kuna tofauti zozote ambazo walizokuwa nazo, basi hizo tofauti wameziondoa, tofauti hizo tayari wameshazitoa. Na mimi nacha niseme kitu kimoja. Wimbo ulioweka anasema hivi, hatari na nini hatoboi nani nani nini. Jamani, wimbo huu ni wimbo wa Zuchu, nasema bila yeye hatoboi. Na kweli hii tunathibitisha yale yaliyosemwa jana na Mange jamani, kupitia ule mkataba ambao ulivuja, mkataba wa WCB ambao umefungana na Zuchu, na ikionyesha jinsi ambavyo Zuchu anaingiza pesa nyingi sana WCB. Na kiukweli mpaka sasa hivi bila Zuchu Diamond hatoboi. Tumekubaliana. Wimbo umewekwa katika posti ambayo imepostiwa kwenye peji ya WCB Wasafi, lakini inaonesha kwamba bila Diamond, bila Zuchu Diamond hawezi kutoboa. Hayo ni makubwa jamani, madogo yana nafuu. Tukumbuke kwamba Mange alisema kwamba kuna mengi ambayo yanaweza kasababisha kuachana kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Penzi hili liko rehani, na sasa hivi ambapo situation ilikuwa inaonyesha kwamba Zuchu anafanya mambo yake. Zuchu tuliona kwamba amekwenda kufanya show kule mkoani, wakati huo Diamond anakwenda Nigeria. Tunaelewa sijui, lakini pia vile vile wakati Zuchu anafanya show ya Samia Festival, Samia Serengeti Festival, Zuchu alikuwa anafanya show pale, lakini Diamond alikuwa yuko Ngorongoro. Lakini mengi yakazuka zaidi kwamba tuliona posti ambayo ikionyesha Rita Norbert anaelekea Kilimanjaro, na alipofika Kilimanjaro wakati huo kafika Kilimanjaro, Diamond Platnumz yuko Ngorongoro. Watu wakauliza, jamani hii inakuwaje? Wakapiga mahesabu Waswahili, sasa tukapiga mahesabu yetu sasa kwamba Rita Norbert yuko Kilimanjaro na Diamond yuko Ngorongoro, tukaunganisha dots kwamba sasa hivi ni wakati ambao sasa Rita Norbert atarudiana na Diamond Platnumz, wataendelea kujenga au kuyajenga na kwa karibu na Rita Norbert. Lakini tukiangalia katika uhalisia, Rita Norbert na Zuchu ukiwashindanisha, labda washindanishe katika uzuri. Katika posti zangu zote nilizoposti jamani, Rita Norbert anasifiwa kwa uzuri kuliko Zuchu. Huo ni uhalisia. Hata Zuchu mwenyewe ukimwamsha sasa hivi ukimwambia wewe na Rita Norbert nani mzuri, atakwambia Rita Norbert mzuri. Lakini je, Diamond anajivunia nini kwa Rita na anajivunia nini kwa Zuchu? Kwa Rita Norbert labda sijui, labda mapenzi kama hatujui ya mambo ya ndani. Lakini kwa upande huu wa pili Diamond anajivunia vitu vingi sana. Anajivunia maendeleo, anajivunia mapato, anajivunia kila kitu.
Lakini pia vile vile tukumbuke kwamba bibie huyu anampenda sana Diamond Platnumz. Diamond amempiga matukio mengi sana amempiga matukio mengi sana Zuchu, lakini bado Zuchu anang'ang'ania mpaka kitendo cha kuwafanya Watanzania na Waswahili wambatize jina la King'ang'a kwa sababu ameng'ang'ania kwenye penzi lake siku zote bila kuachia. Ameng'ang'ania, ng'ang'ana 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 ng'ang'ana, penzi haliachiwi mpaka leo hii tunawaona wako pamoja jamani, sio jambo dogo. Mara tukio sijui Diana kafanyaje huko Nigeria, sijui imekuwaje, mara sijui yule sijui nani sijui Liquorosa sijui wa Nigeria, mara sijui Richard Robert, lakini mtu amesimama. Huu ni msimamo ambao mimi naweza nikasema kwamba Rita ni nani, Zuhura ama Zuchu ni mvumilivu, na mimi nina uhakika penzi lao litafika mbali. Hata kama yale ambayo anasema ya ndani kwamba Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz hawampendi, na pia vile vile yale yaliyoandikwa na Mange Kimambi kwamba hata familia ya Diamond Platnumz familia ya Diamond pamoja na Wasafi yenyewe hawampendi Zuchu. Hayo ni maneno ambayo yamegonga mwamba kwa mapenzi ya hawa wawili, na mimi niseme ukweli kwamba mapenzi ni ya wawili. Alishawahi kuimba marehemu Maunda Zorro, mapenzi ni ya wawili, ya wawili, ya wawili. Natamani jamani, mapenzi ni ya watu wawili. Tuwaachieni hawa watu wawili waendelee kupendana, wapendane, tufurahie mapenzi yao. Na Diamond alisema kwamba akirudi Tanzania ataoa. So tusubirie ndoa hii, yani ndoa tuisubirie ndoa ya Diamond na Zuchu, na sidhani kama kutakuwa na ndoa nyingine jamani. Tukizungumzia swala la ndoa, hatuoi uzuri, hatuoi mwanamke sijui mwenye mishepu, hatuoi sijui kuangalia nini. Wanaume tunaoa mwanamke mwenye akili, mwanamke anaweza akawa mchango katika uchumi wako, mwanamke ambao anaweza kuwa mlezi wa familia yako na taasisi yako. So kwa mimi navyoona Diamond Platnumz na Zuchu ni couple ambayo iko sahihi kabisa, na pia vile vile Diamond hajakosea kumchagua Zuchu. Zuchu ameweza kuonesha kwamba yeye ni mwanamke bora na ni mwanamke ambaye yuko sahihi kabisa kwa Diamond na kwa ajili ya maendeleo ya Diamond Platnumz. Jamani, hili ni kubwa kuliko hili ni kubwa kuliko jamani. Mswahilina nimekuleteni hili ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu jamani, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye page yetu jamani, hii kwenye TV yetu hii jamani, ili uendelee kupata udambu udambu wa stories za Kiswahili za kipwani, stories za Kiswahili za Kitanzania na za celebrities mbalimbali. Jamani, nimesahau kitu. Mange Kimambi, ujiandae kwa michambo, kwa sababu sio kwa kusema kule, sio kwa kumsema kule Zuchu mpaka watu wakakujia juu kwamba unamsema sana Zuchu kwenye apu yako, bila Zuchu we hutoboi. Kwani ukimwacha bibi wa watu, ukimwacha msichana wa watu, ukimwacha mwanamke wa watu akajikalie kwa amani bila kumsema huridhiki? Sasa yale ulikuwa yasema yamekutokea puani na hayo mapenzi yanaendelea huko. Sio kwamba ulikuwa unasema kwamba uongo, tazama mapenzi. Unajisikiaje sasa hivi Mange Kimambi? Mange Kimambi, penzi paja huko.